Ni vipi wazazi wanaweza kuwajenga watoto wapende swaumu? Jambo lolote ukitaka mtoto wako alipende, mwanzo muoneshe kuwa wewe walipenda. La kwanza, mwanzo muoneshe wewe walipenda saa zote kwa kutaja, wallahi kufunga raha, wallahi kufunga ina faida, kufunga sio wewe ataka wao wapende na wewe walalamika, saumu Ramadhani hii ni nzito, saumu hii ni ngumu, saumu. Mwanzo sifu kile kitu, sifu. Angalia sisi hatufahamu katika ilmu tarbia, elimu ya malezi, watoto hawasomi kwa kuambiwa, husoma kwa kuona. Watoto wengi we angalia, unaona kama mimi nikiwa napenda kukaa hivi, utakuta mtoto wangu sana naye apenda akikaa kaa hivi. Sijamwambia kaa hivi, yewaona kwamba anayekaa yuakaa hivi. Na ndio hatari ya ule mume na mke kutukanana mbele ya watoto. Mtoto huona kwamba mwataka mkikosana msiangalie mko wapi, tukana nani popote. Nyie hamjawaambia tukana nani mbele za watoto, lakini si ameona. Wewe hujamwambia mtoto wako ukenda frijini ukitaka kunywa maji tukua na glasi. Wewe tu ukenda frijini, toa tupa, chukua glasi, fungua chupa, tia kwenye glasi, kunywa, funga chupa, rudisha frijini. Mtoto wako atafanya hivyo hivyo. Lakini ukiwa utakwenda pale ufungue chupa pale pale, na mtoto wako atakwenda pale, hujamwambia fanya. Mtoto husoma kwa kuona kuliko kwa kukusikia. Sasa akikuona wewe unathamini swaumu, unaifurahia swaumu, unaisifu swaumu, unaipigia debe swaumu, mtoto naye atakuwa hivyo hivyo. Lakini akikuona, nasallallahu salama wal afia, kinyume cha hivyo, mtoto hatothamini ile swaumu. Kwa hiyo utaweza kuwapendekeza swaumu kwa kuwasifia sana ile swaumu. Naam.